Ndoto na unaambiwa mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. So napotoka mimi nadhani ni nafasi watu wengine kuingia.
Kwa maana hiyo malengo yako hayakufikia.
Bado sana tupo na tunaendelea kuwafukuzia malengo, ndio maana tuko hapa, ndio maana tunaendelea kufanya hii kazi because
Bado. Okay, sawa.
Nilikuwa nafikiria nyimbo yako.
Bado moja moja, hujamalizia moja. I think swala la kwanza hujalijibu. Kazi ambazo unazifanya chini ya
so kwanza kazi zote zipo chini yangu.
Okay.
Okay, mimi swali. Nilikuwa naangalia video hapo nikaa nasikiza mashairi.
Yeah.
Title ya nyimbo ni Speed. It's kinda like unajitafuta kuwa na speed ambayo ilikuwa before. Na hapo umesema 2018 kurudi nyuma ulikuwa na back to back za kutosha sana. Kuna namna ulipokuwa ulikuwa unakusudia wewe kufanya kazi na baadhi ya washikaji na ile speed yako na malengo yako ndio ilikuwa haraka unaanza contract.
Ndio maana nikasema like kila mtu ana mwenendo au ana vile ambavyo anajivisualize katika namna ambavyo anataka kufanya kazi zake. You understand? Kwa hiyo mimi game yangu ya hip hop au rap music inatakiwa ikue sana. Rap music imekuwa ni mziki ambao unaonekana kabisa thamani yake sio kubwa ukilinganisha na muziki ya kuimba. Kwa hiyo inahitaji investment kubwa, unahitaji pia speed kubwa, unahitaji back to back nyingi ambazo siwezi kuhitaji ikaja kuwa mzigo baadaye ikaonekana nafanya vitu vingi au anagharamia vitu vingi baadaye mkaja kuwa matatizo. You understand? Lakini pia kwangu mimi nimeona ni vizuri nikifanya mwenyewe ili nikiona na vision gani, na nashukuru, shout out to management imeweza kuelewa hilo na ndio maana tumeweza kufika hapa pamoja na tunafanya kazi na for real niko speed right now. Yeah.
Okay, sasa nataka ni nani hapo. Tunataka kufahamu, kulikuwa kuna story kwamba uliitwa kishikaji hakukuwa na mkataba. Baadaye ikaonekana bado kulikuwa na mkataba, lakini kuna part imefanyika ni kozi Country kwamba tulia Country, yani usifanye hivi, itaonekana noma. Mkataba jinsi ambavyo umevunjwa, kuna pesa ilikuwa inahitajika pia. Na tunajua mtu akiingia kwenye management kama kwenye kampuni kuna duration fulani ya mkataba ambao anausaini. Labda tuambie mkataba wako ulikuwa na miaka mingapi na umeuvunjaje vunjaje, kuna pesa umelipa ama ilikuwa ni free tu ama mlikutana kishikaji huko? Na kuongezea hapo, unasema pesa yenyewe ilikuwa ni milioni 5 kwa uvunja hiyo.
Cha kwanza kabisa unajua mimi ni mfano, mimi ni kama leader. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa hapo, hata nafasi ambayo niliipata kuwepo pale, you understand? Kuna vijana wengi sana wanatamani kuwepo na kwangu mimi naweza nikasema haikuwa mbaya, lakini na pia vijana wengine wanahitaji hiyo nafasi kwa sababu wengi wana ndoto na wenye ndoto lazima nao wapate kwa wanapohangaikia. Sawa, kwa hiyo kwangu mimi niliplay nafasi yangu nikihakikisha kwamba natakiwa nifanye kile ambacho nakihitaji na nilijitahidi kwa nafasi yangu kuweza kukamilisha kile ambacho nakihitaji. Na mimi ni mtu ambaye sikogo violent sana. Yaani hata ukiangalia record zangu mimi sijawahi kuwa mtu ambaye nina mavurugu vurugu au kujibishana na watu kufanya. Mimi obviously naenda straight, naenda polite, naenda vile ambavyo nadhani tunaweza tukasolve. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Umeelewa? As long as mkipea time ya kusikilizana, lakini mkiwa mna shout maana yake mtakuwa mnapiga makelele. So everything was easy. Na kwangu mimi everything is easy because hata sio leo tukuagana, popote pale tukakutana tukasalimiana tukaagana na maisha yakaendelea. Unaweza tukakaa hapa nyewe baada ya interview tukaagana vile vile, you understand? So kwangu mimi I thank God, na kama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anavyosema kazi ziendelee. Kwa hiyo inabidi kazi ziendelee.
Kujibu kijanja sana sasa.
Sawa, kuna swali hapa kidogo Country.
Yaani point yangu ni hii hapa. Point ya hao ambao walikuwa wanataka kusikia ni kwamba ulipovunja mkataba kuna fedha yoyote ulitakiwa kulipa na ulilipa, ama kulikuwa kuna hiyo fedha hati miliki ya kazi zako?
Yeah, actually nina miliki za kazi zangu zote na sijalipa pesa zozote. Ndio maana nikasema unapopata time ya kuzungumza na kutengeneza kile ambacho kinaweza kikaenda kwa ustaarabu, basi mambo yataenda kistaarabu, lakini ukienda kishari mambo obvious yataenda kishari. You understand? Inategemea wewe unapokuja. It depends how you treat somebody. Yeah.
Okay, Country. Ikitokea lebo inakutaka sasa hivi, unaenda?
Yeah.
Na kama unaenda ni kwa sababu gani? Kuna vitu bado hujatimiza, na kama hauendi kuna vitu gani ambavyo umevipata kwenye lebo ambavyo vitakufanya usiseme uende moja kwa moja?
Cha kwanza mimi nimekuwa na ndoto kubwa sana. Yaani ukiangalia hata historia yangu, hata watu wengi sana nadhani wana vision ya kusema kwamba Country wewe unastahili kuwa na record label. Country kwa ukubwa wako unastahili kuwa leader wa vijana wengi. Ni kwa sababu nimeweza kusaidia watu wengi, sio tu kifedha. Mimi sina fedha yote, lakini pengine nimeweza kujaliwa mtu nikaweza nikampa connection ya kufika kumuona mtu fulani, akamwona mtu fulani na fulani na akaweza kufanikisha ndoto zake. Unaweza kuona kina Lunya wameweza kufanikiwa, umeelewa bwana, wamejifunza baadhi ya vitu. So kwangu mimi nimejifunza, yani nimejifunza namna ambavyo kwanza nataka niwe mimi, lakini mimi pia nakuaje, nataka nifanikiwe, na baada ya kufanikiwa nakuaje. Mimi ndoto yangu lazima niwe kuja na record label, lazima niwe na kampuni yangu, kwa sababu muziki ndo biashara ambayo nime experience kwa muda mrefu, so ni biashara ambayo naijua na sitofanya muziki kila siku, you understand? Kwa hiyo Na pia kuna vipaji vingi sana mtaani vikihitaji sometime, na wanaamini, mimi nasumbuliwa na watu wengi sana wanaamini kwamba naweza nikawasaidia. So siwezi kufanya peke yangu, ndio maana tunaanza, na naamini kupitia mashabiki, kupitia kila mtu ambaye anatuona, waandishi na kila mtu, support ndio kitu ambacho kinahitajika ili niweze kufika pale ambapo tunahitaji na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa sitohitaji kuwa chini ya mtu yoyote, nataka nijitengeneze mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza team kubwa ambayo naamini itaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo watu watarajie vikubwa sana, na tuna ndoto ya kuwa watu wakubwa sana na kutengeneza majina ya watu wakubwa sana baadaye.
Sawa, Country, kuwepo kwako Konde, ulivyokuwa KONDE GANG ilikuwa inakunyima kufanya kazi na lebo record label nyingine, let's say Wasafi ama Kiba ama sehemu nyingine. Yaani kuna vitu ambavyo vikakusababisha ukaona hii kuliko hata huko.
No, lakini unajua sometimes kuna vitu vina flow. Unajua mziki ulivyo ni una site, you understand sometimes. Ni kama vile mpira tu, everywhere kuna Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku yote ni Taifa Stars wakikutana. You understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vina flow tu vyenye mtu mwingine anasema ah, siwezi kufanya naye sasa hivi kwanza, siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilipungua by the time, you understand, hata watu pia unaelewa, kuna uwezi, yani kuna namna ambavyo kila mtu ana side yake, you understand, na huwezi kumlazimisha mtu awe nani. Kwa hiyo kuna namna vilipungua, si, that's very true, lakini ndio maana nikasema mimi katika vision yangu bado najiona ni mtu ambaye natakiwa niwe na speed kubwa, na hii speed inahitaji kufanya vitu vingi sana nikiwa niko huru, umeelewa, kwa sababu ya vision ambayo nahitaji na kila ambacho nakihitaji, najitaji nijiaffiliate na kila mtu, you understand, nahitaji nifanye vitu vikubwa zaidi, yeah.
Ulipotoka ule ukaribu, unaona kuna washikaji wengine kutoka WCB wamesogea kutoka kwa Kiba, yaani umetengeneza marafiki wengine wapya au wale wa zamani kutoka kwenye lebo nyingine.
Uzuri actually mimi sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote, yani in real speak sense, yani sijawahi kujiaffiliate na kitu chochote. Yani mimi naangalia sana maisha yangu na nimekuwa nikiplay part ya maisha yangu, na hata nilipokuwa kwenye kazi nilikuwa nafanya kazi zangu, ukiniangalia nilikuwa siwezi kujiaffiliate na kitu chochote. So kuna namna ambapo unajua hata mtu anaweza kucheki, mwanzo alikuwa kucheki, so hiyo obviously inatokea na imetokea. Yeah, kuna baadhi ya watu wamenicheki.
Diamond amekucheka. Yaani inasadikika hivyo, ama inawezekana na Simba imeshakucheki bana, dogo umefanya maamuzi poa, kuna kitu cha namna hiyo.
Bado.
Bado.
Lakini kuna story hapa kwamba kuna namna ambavyo Diamond alitaka kukusaidia kwenye albamu yako, ghafla ukaenda KONDE GANG, lakini yeye ndio amekufanya ukazuiliwa kufanya kazi na Chipukizi, kwamba Chipukizi anafanya kazi na Diamond, kwa kwenda kule kama kuna namna ukarekodi.
Kiba
Sasa hivi uko na Chipukizi ukakuwa amepanga kuibless
Ndio maana nasema kuna namna vitu vina flow vyenyewe, yani unakuta vitu vinakaa tu vyenyewe, yani unaweza ukashangaa mtu akasema kwamba ah, kajishtukia tu, unajua sasa mimi, unajua ukiwa close, let's say mimi niko na Sheshe, alafu Sheshe labda akawa jifeel labda na Jimmy, automatically mimi nikawa pale katikati, hao watu itabidi wa play tu part zao kimya kimya, kila mtu anacheza mwenyewe, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea kidogo wakati mgumu, lakini nilijitahidi kuplay part yangu because nilikuwa najua nini nafanya.
Hata show ulinyimwa, kwa sababu nakumbuka miaka mitatu minne kuanzia 2017 show zote za Wasafi wewe ni rapa mmoja wapo ulikuwa unaamsha vibaya mno. Hii ulimisi sana stage kwa sababu kulikuwa unapata pia chance, hata show zilikuwa na Chipukizi ulikuwa huwezi kukubali kuperform. Kibiashara hii ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Unajua actually usilenge tu labda Wasafi au nini. Mimi nataka show yoyote. Mimi ni msanii na kama msanii hata wakati naanza nilisema hata ikiwa birthday party ya kwako, as long as kuna maslahi yangu ambayo najua haya yanakidhi mahitaji yangu kulingana na event yako, tukikubaliana nafanya, you understand? Kwa hiyo obviously unapofanya kazi na ukakosa kitu au ukawa ufanye kwa ule ukubwa, pengine inaweza kukudistract, lakini unafanyaje sasa? Ukitengenezea mazingira ya kukuchanganya, maana yake haitakujenga, itakubomoa. Lakini ukifocus pia na kufanya muziki pia hata thamani yako inapanda, sababu sometimes unaweza ukawa unafanya show nyingi, lakini pia zisi kuongezea ukubwa zikawa zinakupunguzia ukubwa tu.
Yaani kwa kifupi, kufanya kazi na label uliotoka ni bora kufanya kazi na washikaji zako akina Shesha kuliko kubaki pale.
Iko wazi hiyo.
Hiyo umenijibia.
Country,
Yaani umeiba.
Iko wazi hiyo.
huku ulikuwa ndani ukatoka, unaweza ukawa unawasaidia vijana wengi ambao wanatamani kuwa kule ulipotoka.
Yeah. Yeah.
Si kwa ubaya, story ni nyingi.
Yeah.
Baadaye pale ni kuna wengine wanasema ni kikundi watu wamekusanyika, hamna mitonyo, sometimes
Cha kwanza unajua, naweza nikasema siwezi kuiongelea kwa ubaya kwa sababu tayari kibinadamu mimi sijatreatiwa vibaya kabisa, na kama nilivyosema kuna vijana wengi sana wanatamani hata hiyo nafasi ambayo niliipata, understand, na sijawahi ku regret, lakini kikubwa nikasema kila mtu ana vision. Mimi vision yangu nadhani ilikuwa very fast, yani jinsi ambavyo nataka namna ya ufanyaji wangu wa kazi wa especially kwenye rap game, haihitaji kuwa slow, kwenda slow, because game ya rap inahitaji ufanye ma freestyle, inahitaji ufanye vitu vingi sana, ni uwe active. So kwangu mimi changamoto, kila sehemu kuna changamoto, lakini pia katika changamoto ndipo ambapo unajifunza, you understand namna gani, kwa sababu pia hata niko pale nimejifunza vitu vingi sana, namna ya kuendesha mziki wangu, biashara yangu zaidi, na naelewa namna ambavyo naweza nikaingiza pesa zangu kupitia mziki wangu. So I never regret, na namshukuru, nimeweza nashukuru record label nzima, nimeweza kupata experience ambapo naweza nikajua sasa naanzia wapi, naendelea wapi. Kwa hiyo kwa kijana yeyote tu, cha msingi aangalie vision yake. Unajua ukiwa na vision yako, cha kwanza na ukisimamia ndicho ambacho kitakupa majibu, na sio vision yako ambayo ukiambia niletee, naweza nikaipokea ikawa nzuri, lakini pia lazima ujiangalie na wewe inakufit vipi, you understand? Kwa lazima ujiangalie kitu ambacho unakivaa kinakutosha.
Bwana ni mic ni fujo sana kweli. Muda mrefu ni misi mic.
Niliita mic zote hapa.
Country, kuna kazi ambazo umefanya ukiwa Konde. Na zile kuja kuiona labda ukiwa na Davido na Sarkodie, kazi ambazo tutarajia zitatoka au ndo zinabaki bado?
Yes, of course, kwa sababu hakuna tatizo lolote kile ambacho nakihitaji, na nimeweza kuwa huru na ninamiliki kila kitu, na project yoyote ambayo itatoka ni ya kwangu, basi ukiona nimefanya ya kwangu, basi ujue ni ya kwangu kabisa, yani no doubt, hata kama ambayo haijatoka, hata kama ilikuwa nyuma, zote ni mali zangu.
Lakini kazi ilifanyika video
Sarkodie, yeah. David niliacha verse, lakini sina uhakika kama kashaingiza, lakini niliacha studio kwake.
kwa mawasiliano na wewe au
Mi pia kwa sababu mi ni msanii, sikuwahi kubanwa wala sikuwahi kuambiwa kwamba bana inabidi no, jiongeze mwenyewe. Kwa msanii, rule number one, unatakiwa jiongeze. Usiamini kama utabebewa kila kitu, yani ubebewe nguo, ubebewe viatu, no, lazima ujibebe kwanza, you understand? Kwa hiyo na nilijiongeza pia na kutengeneza pia connections, so it was a nice experience, na nadhani kupitia record label ambayo nilikuwepo kwenye gang nimeweza kufanikisha hilo, nimeweza kukutana na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Sasa hivi na deal na wasanii wengi sana Nigeria. Yeah.
Sawa. Sawa. Sana. Nadhani ulisema kuwa umemisi sana kwa back to back.
Yeah.
Wewe ulivyokuwa KONDE GANG, ulizuiliwa kuingia back to back.
Sio kuzuiliwa. Yaani ni sawasawa ipikwe kilo 1 ya chakula afu utake kula sahani 4 na wakati mko watu 6. Unajua kabisa kilo 1 huwezi kula sahani 4 peke yako. Maana yake utaonekana mlafi, you understand? Kwa hiyo ili uonekane mlafi, jinunulie chakula chako mwenyewe, jipikie chakula chako mwenyewe, kula unavyotaka, ukivimbiwa ukalale. Yeah. Yeah.
Kuuliza kwamba kile ambacho unawaza kuingia Konde wakati unasaini lebo, ndio nilikuwa napata unakuwa unafikiria nini wakati ulipotoka pia
Cha kwanza nilichokuwa nakifikiria ni kwenda katika level yangu ambayo naiona kimbali zaidi. Unajua game yangu nadhani kwa Bongo ni kubwa, lakini kila mtu ana ndoto ya kwenda mbele. Ndio maana kila siku tunalilia hatuna wasanii wetu wavuke mipaka. Kwa kila mtu ndoto yake ya kwanza naamini atafika mbele. Ukifika mbele pia lazima una management. So kwangu mimi nilipokea, unanielewa, lakini katika namna ambapo tunapokuwa mnafanya kazi, mnapokuwa wengi pia still kila mtu ana ndoto, kila mtu ana vision, you understand? Kwa hiyo unaweza ukahisi unachelewa, unaweza ukahisi una haraka. Kwa hiyo it depends na wewe ambavyo utajitengenezea na ukubwa wa muziki wako. Kwa hiyo mimi nilipojitathmini kwa game yangu, nilichokienda pale, nilicho learn ni experience ya ufanyaji wa kazi, ya jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kazi zangu, umeelewa? Lakini mpaka natoka niliamini kwamba nikitoka pia nitakuwa mtu aina gani na nilijipanga kuelekea sehemu gani. So niko ready na ni vision ambayo nilienda pale kuifuata na vision ambayo ninayo sasa hivi is quite different because niko speed, na nikimaanisha kwamba nimeshajua kuendesha gari. Kwa hiyo tegemea mimi naweza kuendesha hata speed 260 na usipate tatizo lolote.
Mkataba ulikuwa miaka 5. Nasikia mkataba ulikuwa miaka 5 na ile miwili tu
Kile kikao cha pili kile ndio kimetengeneza viwili.
Kikao kipi?
Ile mkataba ulikuwa miaka 5.
Kikao cha pili kipi?
Country Mimi nataka kufahamu kuhusu
Ni kweli, subiri ajibu kwanza hilo. Ngoja ajibu. Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5?
Ndio maana nikasema unajua kila mtu ana vision, sawa? Kila mtu ana kile ambacho anakiangalia, na kama ukiona kitu kimekukaa sehemu ambayo unahitaji kumove, ukikitarajia kukipata, ukitarajia kukifanya, basi kifanye. Kwa hiyo
Ni kweli ulikuwa miaka 5 au yaani tutoke na jibu, mkataba ulikuwa miaka 5 ukakatishwa kutokana na vitu maslahi yanakwenda.
Hata ndoa watu wanaapa milele, lakini sometimes inatokea yanaisha.
Yes.
Yeah.
Sisi tunaomba tuondoke na hiyo.
Kwa tujue tulikuwa mitano yameisha.
Sasa
Kaishaitikia. Sawa,
Labda nimsaidie msanii wangu jamani. Kwenye ule mkataba kuna kipengele cha kurekebisha. Yeah, kwenye ule mkataba wa kwanza leo saini msanii kuna kipengele cha kurekebisha. Kilikuwepo mle.
Wewe kulikuwa miaka 5.
Wewe leo kulikuwa kuna kipengele cha kurekebisha.
Kuna kipengele cha kurekebisha kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Yaani mkataba haukuwa unajitosheleza, sio?
Yeah, sawa. Country.
Kwenye mkataba wa
Yeah.
Mimi nauliza kuhusu jina.
kwanza kulikuwa.
Of course ilikuwa na zile rumors kwamba washikaji walikushawishi change kutoka Country Boy kwa Country Wizzy.
Yeah.
Unajua wasanii ambao walishawahi kusaidiwa kubadilisha majina, kwaga kuna vitu ambavyo vinatokea vingi sana.
Yeah.
Yes, hili ni kweli wali kutoka Country Boy kuwa Country Wizzy. Ilikuwaje?
Cha kwanza kama unakumbuka Country Wizzy ni AKA ambayo nilikuwa nikiitumia way back. Hata intro za nyimbo zangu nasemaga it's Country Wizzy baby. You already know, huh? You understand? Kwa hiyo ni jina ambalo nimekuwa nao kwa muda mrefu, lakini ni jina ambalo kwanza limetokana na inspiration ya watu ambao nilikuwa nawapenda. Mtu kama Lil Wayne alikuwa anajiita Lil Weezy, mtu kama Kaobama alikuwa anajiita Cow Weezy. You understand? Na ni watu ambao wamenitengenezea mimi muziki wangu. Kwa nikasema nawaona wao katika game yangu, na mimi pia ni country boy inaweza kujikaa katika Country Wizzy. Kwa hiyo nikawa nimeflip hivyo kujitengenezea ule ukubwa wangu katika namna ambavyo nawasikia katika jicho langu ambao nimejitengenezea muziki wangu. Lakini sababu ya kujibadilisha kwa haraka zaidi ni kwamba Country Boy alikuwa ni kijana ambaye ame struggle kutengeneza game yake kwa muda mrefu sana, na amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana, ambapo imefika time watu wanamwangalia kama father of new generation. So tayari amekuwa huyo tena kuwa boy. Unaelewa bwana? Hawa vijana wangu wanaangalia ndio maboy, you understand? Kwa hiyo katika kukua nikasema since ni Country Wizzy, jina langu pia ambalo nimeweza kuli maintain kwa muda mrefu, I can just change it kuonyesha kwamba ni evolution of a man, like ukuaji wa binadamu katika namna ya ukuaji wa sanaa yangu na ubunifu wa jina. Yeah. Swali lingine?
Mimi nadhani maswali yameisha.
Ndugu zangu, maswali yameisha.
Amesharizika.
Tumeridhika vizuri kabisa, au sio?
Tumeridhika. Japokuwa tumejibiwa kijanja janja.
Swali gani ambalo unahisi umejibiwa kijanja? Labda tukupe nafasi ya mwisho.
Yaani tumepata lakini tumeelewa.
Okay. Kikubwa umeelewa.
Basi kwa kusema hayo ndugu zangu, nadhani nawashukuru kwa kufika hapa, na singependa kwamba tunavyoagana hapa ndio iwe imeisha. Nadhani kuna ka utaratibu fulani ambacho tumekandaa tukakaa pamoja. Unajua jua kali afu muda wa simba kumla mwanayo, umeelewa bwana? Kwa lazima tukachukue plate kidogo tule kwa pamoja, tupige story. Kwa kuna chakula ambacho tumekiandaa kwa ajili yetu pamoja, na pia kwa tunaweza tukaendelea na story. Kama kuna maswali ya kunongonezana tukanongonezane. Au hivyo, so yes, tukanongonezane, mnaweza mkapata headlines zenu.
Off camera.